Mi naitwa Nuru Yakub Othman, ni Chief Executive Officer au afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya SOFTNET Technologies Limited ambayo ina makao makuu yake jijini Dar es Salaam, lakini ina matawi nchi nzima. Kila pia tuna products ambazo tumezibuni na kuzitengeneza wenyewe ambazo hizo tunaziuza kwenye taasisi mbalimbali. Na hizo baadhi ambazo tumekuja nazo hapa, moja ni mfumo wa kudhibiti foleni. Unajua ukienda sehemu kubwa, sehemu nyingi ambazo kama mahospitali, mabenki na kadhalika, unapokuwa kuna tarehe zile ambazo wanaohitaji huduma ni wengi sana, kwa hiyo inakuwa kidogo ni vurugu. Kwa hiyo tumekuja na mfumo ambao wakifika pale wanachukua ticket ambayo ina namba, ile namba inamwambia kwamba anachagua huduma gani anahitaji, inatoka ticket inayomwambia huduma hiyo ataipata kwenye dirisha gani au kwenye dawati lipi, na mbele yake tayari kuna wangapi ambao wanasubiri huduma hiyo, ili kuweza kukisia sasa anaweza akasubiri muda gani. Na kwa mfano ukichukua tiketi ikakuambia kwamba wewe ni namba 110 na sasa hivi anayehudumiwa ni namba 30, kwa hiyo unajua kwamba hapa katikati kuna idadi kubwa ya watu mpaka wahudumiwa hao ndio imefikia kwangu. Kwa hiyo unaweza ukamanage huo muda kwamba kumbe naweza nikafanya kitu kingine kwanza, badala kwamba muda wote huo uwe umesimama foleni. Lakini pia kwa taasisi husika inaisaidia sasa kupata ripoti mbalimbali kwamba kumbe madirisha yetu matano hayatoshi, watu wanasubiri sana, kwa sababu inaweza kumpa muda mtu anayesubiri muda mrefu zaidi amesubiri muda gani, au kwa wastani mtu anasubiri muda gani, au dirisha lipi lina watu wachache, dirisha lipi lina watu wengi sana, ili wajue kama ni kufanya mpangilio mpya waufanye vipi. Lakini pia wanaweza hata wakawapima wale watu wa huduma, pengine inamuonyesha kwamba kwa wastani dirisha namba 1 ambalo linafanya huduma sawa na dirisha namba 2 na 3, lakini namba 1 mtu mmoja anahudumiwa dakika 10, wakati mwingine ndani ya dakika 3 amemaliza. Kwa hiyo anajua labda staff huyo anahitaji training zaidi au anahitaji kuharakishwa kidogo, na kwa hiyo una faida nyingi. Lakini sambamba na huo tuna mfumo pia wa kumanage, tunaita visitor management system. Kwa hiyo wenyewe unaangalia wageni. Kama unavyojua sasa hivi ukienda kwenye ofisi nyingi hasa za serikali utakuta kuna daftari, na mara nyingi ni daftari moja kubwa, counter book limechakaa sana ambalo ndo unatakiwa pale uandike jina lako, wapi ulikotoka, umekuja kiofisi au kibinafsi, na kwa hiyo unaenda na muda ulioingia. Sasa ile kidogo ni kwanza sio nzuri, haipendezi, alafu ni ngumu sana kuidhibiti, kwa maana ya kwamba kukitokea tukio lolote kutaka kujua siku hiyo ambayo labda ni miezi kadhaa au miaka kadhaa nyuma ni nani alikuwepo ndani ya jengo letu au ndani ya ofisi yetu, ni ngumu sana kwenda kujua ni daftari lipi lilitumika. Na pia hata hawa wanaokuja wakati mwingine huwezi kujua alichoandika pale ndo jina lake halisi au la. Kwa hiyo tumekuja na mfumo ambao wenyewe unatumia vitambulisho vyetu vyote muhimu, kuanzia kitambulisho cha taifa, kitambulisho cha leseni ya udereva, kitambulisho cha bima ya afya, na kitambulisho cha kura na kadhalika. Vile vitambulisho vyetu muhimu, ingawa tunahimiza zaidi kutumika kitambulisho cha taifa kwa sababu ndio kimeandikiwa vizuri taarifa za yule mtu na inakisoma. Kwa hiyo hahitaji kusema naitwa nani au kuandika jina lake, inakisoma kile kitambulisho na kisha kisoma inachukua zile taarifa zenyewe. Mambo ya muda hahitaji kuandika muda kwa sababu mfumo wenyewe tayari unajua sasa hivi ni saa ngapi. Kwa hiyo anachoulizwa tu ni kwamba umekuja kwa ajili ya huduma gani, ili huyu mlinzi au receptionist aweze kuchagua kwamba huyu amekuja kwa huduma hii, na baada ya hapo anaruhusiwa kuingia. Na atakapotoka tunaita ku check out, aki check out, kwa hiyo taarifa zinakuwa zipo wakati wote, nani alikuja wakati gani, kumuona nani au kuona idara gani, amekaa muda gani na akatoka muda gani. Kwa hiyo ukiwa na taarifa kama hizo, ni mambo mengi sana unaweza ukazitumia kwa kusaidia kumanage wageni wako na pia kuwa kisasa zaidi.